Hello, karibu sana katika mafunzo yetu ya mtandaoni ambapo leo tutajifunza faida za kujiajiri. Lengo kubwa la haya mafunzo ni kukusaidia kujenga biashara ya uhakika kabisa mtandaoni. Lakini tunaanza na msingi. Kwanza, nini maana ya kujiajiri, faida za kujiajiri, vigezo vya kujiajiri, ni mambo gani inabidi kuyazingatia ili uweze kupata mafanikio kwenye kujiajiri. Lakini pia nitakuja kukwambia sababu ambazo zinawafanya watu wengi wafeli kwenye kujiajiri. Sasa katika tukirudi kwenye somo letu ambapo ni faida za kujiajiri, kwanza kabisa ni vizuri tukaelewa maana ya kujiajiri, kwa sababu huenda kila mtu ana fikra zake, lakini nini hasa maana ya kujiajiri na kuna faida gani za wewe kuanza kujenga biashara yako, hata kama umeajiriwa, hata kama haujajiajiri bado, basi inabidi kuanza kujenga msingi mzuri katika mambo ya kujiajiri. Tukianza na maana ya kujiajiri, ni kitendo cha kumiliki chanzo cha kipato kwa kuanzisha biashara yako mwenyewe bila ya kumtegemea mtu yeyote. Inawezekana ni serikali, inawezekana ni kampuni, inawezekana ni mtu binafsi ambaye anaweza akakuajiri katika biashara yake au katika mradi wake ambao unaingiza kipato. Kwa hiyo maana ya kujiajiri ni ile kumiliki source yako, chanzo chako cha kipato. Sasa ziko faida nyingi za kujiajiri, hasara zipo, lakini kuna faida nyingi za kujiajiri, na leo ningependa tuweze kuzipitia chache kwa ajili ya kuweza kujenga msingi imara. Hata tutakapoingia kwenye kujifunza namna ya kujenga biashara, basi uwe na misuli imara katika eneo hili. Faida namba moja ya kujiajiri ni kwamba kuna fursa kubwa ya kipato zaidi. Fursa ya kipato zaidi. Nasema kwamba ni fursa ya kipato zaidi kwa sababu unajua kwenye biashara kuna uwezekano mkubwa sana wa mtu kutengeneza fedha nyingi kuliko kwenye ajira. Japo inategemea, kuna kipindi cha mwanzo, kuna kipindi cha kuhangaika, kuna kipindi ambapo biashara inafikia mahali sasa inachangamka, inakuwa inaleta matokeo makubwa. Lakini tofauti kubwa ni kwa sababu unajua kwenye ajira kuna ni aina ya kipato ambacho tunasema ni end income, yani ni kipato ambacho ni kama kimeshatengenezwa, yani kimesha range kama ni 500,000 500,000. Lakini kwenye biashara mara nyingi kuna tofauti, tunasema ni profit income, kipato chake ni cha faida. Kwa hiyo kuna fursa ya kupiga faida kubwa endapo biashara itaanza kufanya vizuri kwenye soko kuliko ambapo ukiwa kwenye ajira kipato chake kinakuwa ni limited. Hata kikipanda mara nyingi range yake ni ndogo sana, lakini kwenye biashara, kwenye kujiajiri kuna fursa ya kipato kikubwa zaidi. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo. Lakini faida ya pili tunaweza kusema kwamba ni fursa ya kufanya unachokipenda. Kwenye biashara ina maana kwamba unaweza kufanya kitu ambacho unakipenda wewe. Nje na kwenye ajira wakati fulani unafanya vitu ambavyo unafanya tu kwa sababu ya pesa, lakini unakuwa hauna interest navyo, kwa sababu unahitaji kipato, inabidi ufanye. Kwa hiyo faida mojawapo ya kujiajiri tunasema ni kwamba unafanya unachokipenda. Lakini faida ya tatu tunasema ni kuwa na uhuru wa maamuzi. Uhuru wa maamuzi kwa maana ya kwamba unajitawala. Ufanye kazi saa ngapi, ufanyie wapi, ufanye kazi na nani. Kuna uhuru mkubwa wa maamuzi kuliko katika kufanya biashara ya mtu mwingine, kwa sababu unakuwa hauna ile freedom. Kwa hiyo kuna uhuru wa kufanya maamuzi yako. Kwa hiyo hiyo ni sehemu, ni faida mojawapo, uhuru wa maamuzi, kwamba nitaenda kazini saa ngapi, biashara yangu nitafungua eneo gani, na nitamwajiri nani, au nitafanya kazi na nani, hata kama ni wateja nitawalenga watu gani. Kwa hiyo ni rahisi pia kuweza kumanage kwa sababu ya faida hiyo. Kwa hiyo kuna uhuru wa nini? Uhuru wa maamuzi, kujitawala. Japo tutakuja kujifunza mbeleni, kuna hatari sana watu wengi ambao wanaingia na logic ya kwamba nitaenda kazini muda wote, hasa katika kujenga biashara kipindi cha mwanzo. Wengi biashara zinakuja kuwashinda kwa kudhani kwamba basi wana uhuru mkubwa sana, mpaka wengine biashara zao zinashindwa kufanya ama kuzingatia muda, kuweza kutoa huduma kwa muda, kuweza kujali wateja kwa sababu ya uhuru uliopitiliza.
Lakini faida nyingine tunasema ni fursa ya kujifunza mambo mengi sana. Kwenye biashara utajifunza vitu vingi sana. Utajifunza uongozi, utajifunza mambo ya masoko, marketing, utajifunza mambo ya mauzo, utajifunza vitu vingi vingi sana. Utajifunza fursa nyingi zaidi unapokuwa umeanzisha biashara yako. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo kwamba unakuwa na wide range of understanding, unakuwa na uelewa mkubwa katika maeneo mengi. Maanake biashara ina range katika mambo mengi sana, usimamizi wa fedha, kuweza kusimamia watu, rasilimali watu. Kwa hiyo vyote hivyo utakapoanza kujenga biashara yako utaanza kumaster vitu vingi sana. Lakini cha mwisho, japo sio vyote, ni kwamba inakupa ujasiri zaidi. Biashara inakufanya uwe jasiri sana, kwa sababu hasa hasa unapoanza kupata mafanikio kidogo. Nakumbuka kipindi cha mwanzo nimeingia kwenye kilimo, nilikuwa najua tu mimi faida labda ni shilingi kiasi fulani fulani, lakini inafikia sehemu unapata matokeo fulani makubwa. Kwa hiyo inakupa ujasiri kwamba okay, sasa kama nimeweza kuingiza kiasi hiki, kumbe naweza nikafanya zaidi kabisa ya hapa. Kwa hiyo watu wengi hasa hasa ambao wameshaanza kupata mafanikio kwenye biashara wanakuwa na ujasiri mkubwa wa kuendelea kuwekeza na kujenga biashara zingine, ni kwa sababu ya zile success ndogo ambazo walizipata mwanzo. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo. Mtu ambaye bado hajajiajiri anakuwa na uoga mwingi sana, anakuwa na hofu nyingi sana kwa sababu hana ujuzi, hana uzoefu. Kwa mwisho wa siku anakuwa anaona biashara ni kama kitu fulani complicated sana. Iwe ndani ya mtandao, iwe nje ya mtandao, ni kwa sababu pengine ya kukosa nini? Ujuzi na maarifa. Lakini unapofanya biashara, unapomiliki, unapojiajiri mwenyewe, ina maana kwamba inakupa fursa ya kuongeza ujasiri, kujenga ujasiri wa kuweza kuface changamoto nyingi, lakini pia kuweza kuchangamkia fursa nyingi. Unapokuwa haujaanza kujiajiri, fursa nyingi zitakupita. Wakati fulani kuna fursa zitakuja, kwa sababu tu ya hofu utashindwa kuzifanya, kwa sababu tu ya kuogopa, hauna uzoefu, utaogopa kuzifanya. Wakati fulani utafikiri hauna mtaji, kwa sababu watu wengi ambao wanafeli sana kwenye kujiajiri wanaangalia rasilimali, mtaji, wanaangalia watu, wanaangalia connection. Lakini mtu ambaye anapata mafanikio makubwa kwenye kujiajiri mara nyingi anakuwa driven, anakuwa anaendeshwa, anasukumwa na fursa zaidi. Tofauti kubwa hapa ni reason. Kuna sababu ya rasilimali na kuna sababu ya fursa. Fursa ni kwamba nikichangamkia hii fursa naweza nikapata mafanikio makubwa kiasi gani, lakini rasilimali ni kwamba mimi nina mtaji wa kutosha kuanzisha hii biashara. Kwa hiyo ukitaka kujiajiri na ukitaka kufanya maamuzi makubwa kwenye kujiajiri, tunasema be driven na fursa. Lazima uangalie fursa kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kupata mafanikio kiasi gani nikiitumia hii fursa, nikianza hii biashara. Lakini ukianza kuangalia rasilimali, na kwamba utajiona katika vile ulivyo, katika vile ambavyo hauna, na mwisho wa siku unajikuta unakata tamaa. Kwa hiyo hizo ndio fursa za kujiajiri, ndio faida za kujiajiri na maana ya kujiajiri. Sijajua wewe umejiajiri na ni fursa gani au ni faida gani ambazo unatamani sana kuweza kufaidika nazo utakapomiliki biashara yako, ama tayari umeshamiliki biashara na unafurahia faida gani kati ya hizi ambazo nimekufundisha leo. Kwa hiyo tukutane katika somo lingine, na kama umefurahia somo hili endelea kusubscribe kwenye hii channel. Tutajifunza mambo mengi sana kwenye kujenga biashara, kwenye kuanzisha biashara, kwenye kupata wazo la biashara, kwenye kupata wateja na jinsi ya kuendelea kuikuza. Karibu sana, jina langu ni Samwel Ngogera. Tukutane katika somo lingine.